Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi dakika kadhaa na Mama Faudhia. Najua na watoto wanne. Yeye ni mjane. Nilikuwa nataka nijue tu changamoto za kina mama wajane. Kwa hiyo ndio maana napiga naye story angalau kwa dakika kadhaa. Maswali yatakuwa machache sana. Amepitia changamoto nyingi sana. Amemuuguza mumewe ambaye alikuwa na kansa. Lakini pia anaweza akatupa hiyo historia kidogo. Ulisema shingo ama ni ulimi sijui kukatika ilikuwaje?
Alikuwa na kansa ya ulimi na koo. Ulimi ukakatika ukaisha wote kabisa. Na koo lote likaisha, shingo yote ikachanika kabisa yote yani. Ilibaki ni sehemu ndogo kabisa iachie.
Na tulikusikia ulisema alitolewa kipande cha paja ikawekwa kama ukawa replacement ya ulimi ndani.
Ndio.
Lakini baadaye ukaanza kutoka nywele tena.
Pia ukaisha na wenyewe pia ukaliwa.
Hilo swala la kutoka nywele ulimi ilikuwa.
Iliota nywele nyingi mpaka tuliogopa, lakini walisema ni kawaida. Alipofika India ikapulizwa dawa hazikuota tena.
Ulianzaje hiyo kansa yake?
Ilianza ni kidonda kidogo sana kwenye ulimi pembeni, lakini kila baada ya muda ilikuwa inaongezeka. Kila baada ya muda inakuwa, inakuja mbele huko.
Ikawa lazima muende India.
Ndio.
Gharama zilikuwaje?
Gharama ni kubwa. Yaani tumeuza vitu vyote. Nyumba tuliobaki nao ni moja tu. Ni moja tu.
Kwani mko na nyumba ngapi?
Tulikuwa tuna nyumba Mbezi na kiwanja Mbezi, tulikuwa tuna nyumba tumeanza kujenga wapi Kigamboni, na ile pale ambayo tulikuwa tunakaa Ngoma, tulikuwa tuna DCM ambayo ilikuwa Tunduma na nyingine ilikuwa hapa Dar. Tulikuwa na mapikipiki, bajaji, tulikuwa na gari ya kutembelea, tulikuwa na hela benki. Lakini vitu vyote viliisha.
Vyote.
Vyote.
Umebaki na watoto wangapi? Na watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Na alifariki.
Ndio.
Mlimuuguza Dar es Salaam.
Nilimuuguzia hapa Dar es Salaam, lakini wiki mbili kabla ya kufariki nilihama naye nikaenda naye Tunduma.
Tunduma alikuwa nani na mlienda kufanya nini kule?
Tunduma tulikwenda tu, kwa hiyo kuhangaika, yani kumtibia na kutafuta sehemu ya kufanya kibiashara kidogo ili kupata riski. Kwa sababu hapa kulikuwa kugumu.
Maisha sasa yakoje baada ya kufiwa na mume?
Na hivyo nahangaika, naishi hivyo hivyo tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiamka unapata riski ya kula na watoto unakula, lakini bado nipo katika wakati mgumu na maisha yangu bado ni magumu.
Watoto wana umri gani? Wapo ambao wanasoma labda?
Wao wadogo wawili wanasoma, wa kiume na wa kike. Mmoja ana miaka 9, mwingine ana miaka 6.
Ni changamoto sana. Niliona kwenye Instagram yako pale, nikawa nakumbuka kidogo, na hao ndio watoto wadogo kabisa. Ni nani na nani hao?
Ni Sabrina na Fahmi.
Na hapa baba alikuwa kama siku ngapi hivi?
Yaani hapo bado kama mwezi afariki.
Unakumbuka usia ama maneno ambayo alikuachia ni nini? Alikwambia nini?
Maneno aloniachia kabla yani ndo anaanza kuumwa, aliniambia kuwa nijitahidi yeye hatopona. Yani nianze kujipanga vizuri jinsi ya kuwalea watoto wangu. Na mwisho kabisa ndio hivyo aliniambia kuwa mimi nitakufa na umenilea, umeniuguza wewe mwenyewe na watoto wako utaolea wewe mwenyewe.
Hauna mpango wa kuwa kwenye ndoa tena?
Bado kwanza watoto wangu ni wadogo. Si unajua changamoto kwenye ndoa. Ukikosea kwenye ndoa ndo basi tena. Bado kidogo.
Mtu anayekutazama sasa hivi akusaidie nini?
Mimi wanisaidie tu jinsi gani ya kulea watoto wangu, kwa sababu bado maisha yangu ni magumu na bado napitia changamoto nyingi kwenye maisha, na watoto wangu ni wadogo, wanahitaji sana malezi, maana wanahitaji bado vitu vingi.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Napika vitu vidogo vidogo nauza, napika mikate nauza, ndo maisha yangu ninavyoyaendesha.
Ambapo ni uko Tunduma sasa.
Nipo Tunduma.
Tunduma pale sehemu gani mtu anashuka pale pub nataka nikale kwa mama.
Mpemba. Ni Mpemba pale Mbugani.
Panaitwa Pemba. Okay. Na mama nani pale nikifika mgawa wake?
Wengi wananiita mama lao.
Mama lao. Kwa nini?
Basi tu ndo wamezoea kuniita hivyo.
Baba lao naye nani?
Hamna baba lao, baba lao itakuwa Diamond.
Sawa, uliniambia nani, nilisikia naye ukisema kwamba yule Ahmed naye alichangia Albaiti eh?
Ndio. Maskini alitoa naye mchango wake.
Yeye yupo kitandani na anaambia mimi saa nyingine misaada inamfikia, lakini naye aliamua kuchangia.
Aliguswa sana.
Alipataje story ya mume wake?
Aliona nilivyokuwa naujiwa kwenye nini media. Akanipigia simu akanichangia 30,000.
Okay.
Na mimi kupita siku mbili tatu na mimi nikaenda kumtafuta, nikaenda kumuona kulipa fadhila zangu.
Amefahamu kwamba umefariki yule.
Tunawasiliana sana kwenye nini WhatsApp.
Pole sana kwa changamoto hizo.
Asante sana, nashukuru.
Lakini saa nyingine maisha yanarudi, unafurahi. Nimeona hadi unamposti posti Zuchu, ni unampenda sana.
Nampenda sana Zuchu, ananifariji sana nyimbo zake.
Mtu anakutafuta kwa namba gani? Ama wanakupataje Instagram?
Instagram nini Rashid Fatma.
Rashid Fatma. Namba
Namba 0679 93 49 62.
0679 93 49 ni 0679 93 49 62.
40 62.
Nimejitahidi. Sijui namba ya mtu yoyote. Shukrani sana.
Asante.
Gangana Info Channel. Subscribe now.